Kwanza kidogo hivi tofauti leo. Kwa hivyo inafanyika hivyo, na Mungu wetu anataka tuangalie juu, kwa sababu wengine wanarejea nyuma. Sio tu wanakaa kimya, sio tu wanaachilia, lakini wanarejea nyuma, backing up. So up, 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 ziko nne ambazo zina affect maisha yetu negatively: backing up, shutting up, letting up, and doing what? Giving up. Unakata tamaa. Kwa hiyo ana give up, ana let up, ana shut up, ana back up. Kwa hiyo badala ya kwenda forward, ana go backward. Sasa wakati hayo yote yanafanyika, Yesu anasema no, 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 no. Just stand up. Badala ya kurudi nyuma, stand up. Alafu la pili anasema look up. Alafu la tatu pray up. Alafu la nne act up. Maana yake you work as you go up. Kwa hiyo the movement sio tu unaenda horizontal, is vertical movement. Sasa inapokuwa vertical movement, haukutani tu na gravitational force. There are forces around. Na hii ndio tunakwenda kuangalia maisha katikati ya nguvu kuu mbili. Tuombe. Mungu wetu, asante tena jioni hii ya leo unapotubariki kwa uwepo wako na kwa neno lako katikati ya nguvu mbili. Utujalie sehemu salama katika jina la Yesu, amina. Luka 21, soma tena aya ya 8. Luka 21, soma aya ya 8.
Luka 21 aya 8, Biblia inasema, akasema, angalieni msije mkadanganyika, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu
Nasema Yesu akasema, msije mkadanganyika, wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye,
wakisema, mimi ndiye, tena majira yamekaribia,
Na kusema majira yamekaribia, msiwafuate.
basi msiwafuate hao.
Kwa Yesu anazungumzia mambo matatu. Moja, fake Christ. Sema mimi ndiye, sema they are fake ones. Sio wenyewe. Anasema watakuja wakisema mimi ndiye. Hao ni fake Christ. La pili analolizungumza ambao anataka tuweze kujua, anasema fourth ama fake prophets. Kwa sababu hiyo ambayo tutakuja kuiangalia hapa. La tatu anaeleza msiwafuate. Ndio maana kuna mambo ambayo tunapaswa kufanya. Unajua Yesu alichosema ni nini? The work to decide not to be deceived is upon us. Yaani mtu asije akadanganywa halafu akasema wewe Yesu ndiye umetulia mpaka nimedanganywa. Yesu anaposema hivyo anamaanisha hivi, kazi ya kutokudanganywa ni ya kwetu sisi. Sije mkadanganywa, ni ya kwetu. Kwa hiyo sisi ndio tunapaswa kufanya maamuzi. Lakini pia tukaona hiki kinachotajwa kwenye Luka sura ya 21 ndio kiko kwenye Mathayo sura ya 24 na ndiko kwenye Marko sura ya 13. Kwa hiyo ndio maana kuna wakati fulani na move across kwenye hivi vitabu ili uone kinachoelezwa pale, kwa sababu kuna baadhi ya details unazipata kwa mwingine, kwa sababu focus waliokuwa wanawaandikia ni tofauti. Mathayo anaandikia Wayahudi, lakini Luka haandikii Wayahudi. Kwa hiyo ni vizuri kufahamu emphasis itakuwa tofauti kwa sababu ya audience aliyokuwa anawaandikia. Kwa hiyo ukisoma huku ukasoma huku ukasoma huku unapata ile picha pana ya alichokuwa anazungumza Kristo. Kwa hiyo hiki ndicho kinachotajwa pale kwenye Mathayo sura ya 24. Hebu soma ile aya ya 4 aya ya 5. Mathayo sura ya 24 aya ya 4 na aya ya 5.
Biblia inasema, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye.
Inasema, kasema, angalieni mtu asiwadanganye.
Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi.
Ndio. Aha. Wakisema mimi ni Kristo, na watadanganya wangapi? Wengi. Hiyo statement sio nzuri, inatufikirisha sana ya kwamba udanganyifu wake hautakuwa bure, atafanikiwa kudanganya wengi. Lakini anakujaje? Anakuja kwa jina lake. Ndicho anachokieleza pale. Kwa hiyo anapofanya hivyo, anakujaje? Anaposema watakuja kwa jina langu, kwa hiyo anasema watasema mimi ndiye. Kwenye aya 23 Mathayo sura ya 24 aya 23 akasemaje pale?
Mathayo 24 aya 23 Biblia inasema, wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yuko hapa au yuko kule, msisadiki.
Inasema akiwaambia Christ is here, musi sadiki. Kwa hiyo wanaposema Kristo ametokea, wewe ukipata nafasi tu uingie hata kwenye mtandao tu useme the list of those people claimed to be Christ. Wako watu wengi sana na wengine wametekeleza. Wako watu maarufu wakina David Koresh, wakina nani ambao mpaka watu wanaingiza ndani ya kanisa wanachoma watu wanakufa kwa moto. Lakini watu wako sehemu mbalimbali Afrika, Ulaya, wapi walio claim kuwa ni Kristo. Sisi leo we are bombarded with a lot of information. Kupata information is no longer a problem, but a problem a lot of information. Kwa hiyo lazima ujue unafanyaje kupita hapo, maana zimejaza tu, ziko hewani. Kwa hiyo wako watu wengi walio tangu historia, tangu yeye waliokuja na madai ni Kristo. Tena wako na wengine wa kike, reincarnated Christ, wame reincarnate. Na unaweza ushangae watu wamewasikiliza, unajua sio wachache. Yesu amesema watadanganya wengi. Kwa hiyo false Christ, fake Christ, hoja yao ni hii: Christ is here ama Christ is there. Hiyo ni first warning, na ameeleza don't follow them, don't hearken to their voice, to their teachings, never. Na ameeleza hiyo sio kitu cha kutangaziwa na watu, hiyo hamtatangaziwa. Ameeleza hivi kama umeme toka mashariki mpaka magharibi. Maana yake hiyo hatujulishwi na wanadamu wala hatujulishwi na vyombo vya habari. Hiyo ni yeye mwenyewe, kwa sababu mbingu zitakunjwa kama ukurasa. Utakapofika upande huo uko mbele utakuja kuelewa. Hatuhitaji kutangaziwa na vyombo vya habari na mtu yeyote. Yesu hivi. Hiyo anachokieleza pale. Lakini jambo la pili akaeleza watakuja, nena mstari wa 11 Mathayo ile sura ya 24.
Mathayo 24 aya 11 Biblia inasema, na manabii wengi wa uongo watatokea
Akasema manabii wengi wa uongo watatokea.
na kudanganya wengi.
Na watadanganya wangapi? Watadanganya wangapi? Manabii wangapi? Wengi, lakini ni wa uongo. Kwa hiyo kuna fake Christ, fake prophets. Hawa fake prophets wanafanyaje? Wanafanyaje hawa? Mstari wa 25 na mstari wa 26.
Mstari
No, sio mstari wa 24 pekee.
24 Biblia inasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu,
Nasema Makristo wa uongo na manabii wa uongo watafanyaje hao manabii? Watatoa ishara kubwa na maajabu
wapate kuwapoteza kama yamkini walio wateule.
ili wapoteze hata walio wateule. Kwa hiyo wale makristo wa uongo, uongo wao ni huu: Yesu amepatikana Canada, Yesu ameonekana Tokyo, Yesu amepatikana Afrika. Yaani hiyo ndio hicho kinachofanyika hiyo. Yesu ametokea, ameonekana mahala. Lakini manabii wa uongo wenyewe hawaji namna hiyo. Sikiliza wanavyokuja. Wao wanafanya ishara na maajabu. Kumbuka hizi zote zinahusu kwenye mind, the reasoning part of ours. Na hili mtu akiangalia anasema wow, God is operative, God is initiative, God is concerned.
with what is taking place. These are the people of God, mighty men of God. Kwa hiyo wakifanya hayo maajabu na ishara, Biblia inaeleza hili hata wateule, they will be tempted to hear them. Ndivyo anachokieleza pale. Na hiyo anafanya maajabu na ishara. Rudi Mathayo sura ile ya 7. Alafu angalie ule mstari wa 21, 22 na 23.
Mathayo 7 fungu la 21, 22 na 23, Biblia inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Inasema, aniambiaye ndio afanyaye mapenzi ya Baba aliye juu mbinguni.
22.
22.
Wengi wataniambia siku ile,
Amesema wangapi? Wangapi watu wa Mungu? Wengi. Usisahau kwa alisema watadanganya wengi. Anasema wengi wataniambia siku ile. Siku ipi unajua? Atakapokuja. Sio kwamba watasimama wanasema ah, Bwana sisi tulikuwa hivi. Hiyo anachoeleza ni kwamba watakuwa surprised. They thought they were on the right track but they were deceived. Ndio alichoeleza hivi. Wanafanya signs and wonders to counterfeit. Wanaleta kitu kifananie. Na wanapofanya vile, wengine ambao watadhani kabisa we are doing what we are supposed to be done. Na anaeleza wengi wataniambia siku ile. Angalia watakachomwambia. One, ndio
Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
we prophesied, tulitabiri, manake we preached, we taught, tulifundisha, tulitoa neno la unabii kwa jina lako. Na alieleza pale watakuja kwa jina langu. Na hapa anasema Bwana, si tulihubiri kwa jina lako? 1, 2.
na kwa jina lako kutoa pepo,
Na tulitoa pepo kwa jina lako. 3.
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Miujiza mingi kwa jina lako. Yaani hutaona miujiza inafanyika bila kwa jina la Yesu. Ninyi ambao mmepata fursa ya kuja shule na kusoma, tumieni akili zenu vizuri. Akili ina kazi yake na makalio yana kazi yake. Usipotumia akili yako, maana unafanya kichwa kifanye kama kazi ya kukalia. Kichwa hakiwezi kukaa. Hapo umekaa, makalio ndio yamekubeba. Hata kama uyajalijali, hata mafuta unayasahau, unasikipu. Hiyo imegundua kwamba ni maeneo muhimu ambayo lakini huwa hayana budget sana. Nafikiri kwa wanaume, nadhani wanaume wengi. Lakini hata wanawake nao ni wachache wanaojitahidi kwamba wayakumbuke kwa mafuta. Wachache. Wanaume wengi kama tu miguu unaweza kusahau kupaka mafuta kwa sababu umeweka suruali. Ukikutana naye amelazwa, Benjamin alipata ajali hapo, anasema wow. Huyu mtu hajaoga siku nyingi, kumbe anaoga, ila sasa bajeti ya mafuta hana. Kichwa kazi yake ni kureason. Alafu ninyi mna advantage kwa sababu kusoma maana yake ni exercise ya kuthink. Ndio maana watu ambao hawajaenda shule wanatumia brain kidogo sana. Asilimia ya kutumia matumizi ya akili ni ndogo sana. Lakini ninyi mna dialogue na philosophers, mna dialogue na people of great brain of this world. Unaangalia watu walio challenge ulimwengu huu kwamba hadia zao ni sahihi ama sio sahihi, lakini wame throw things into the world. Na kwa sababu kila wakati mnatumia akili, mnafanya hivi, mnafanya reason ya hali ya juu. Kwa hiyo msipotumia akili yenu ninyi, ingekuwa inawezekana hicho kichwa mngeenda kuuza, mpewe tu angalau hela mfanyie matumizi mengine. Lakini ndio hiyo anayozungumza pale. Kwa hiyo anatumia hayo matatu. Hatukutoa unabii kwa jina lako, hatukutoa mapepo kwa jina lako, na kufanya miujiza mingi. Angalia mstari wa 23, Mathayo sura ile ya 7.
Biblia inasema, ndipo nitawaambia dhahiri,
Inasema, nitawaambia wazi wazi,
sikuwajua ninyi kamwe.
I have never I have never known you. Sijawahi kuwajua ninyi kamwe. Ndio maana ni vizuri ujue, kwa sababu ulimwengu wa udanganyifu leo wakasikia ni kwa jina la Yesu. Hauhitaji tena evidence. Hawa ni watu wa Mungu. Hawa watu wa Mungu. Ndio maana nasikia nataka nikutabirie mwaka huu. Nataka nikupatie neno la unabii. Mtu akisikia hivyo anafanya hivi, anajiandaa kupokea neno la unabii. Yaani usikiliza ndugu zangu, hii wewe na mimi ndio iko hapo between two forces. Na hizi ni vizuri ufahamu vizuri kwamba ziko pale na zina engage maeneo ambayo yanatufikirisha kiasi kwamba mpaka tuna give in, tunaingia moja kwa moja. Hata leo nilikuwa nasikia hotuba ya mojawapo ya mtu ambaye ana sifa na ana nafasi ya uongozi. Nilikuwa nasikiliza hotuba yake wakati Mheshimiwa Ruto yuko bungeni. Akaelezea mtu mmoja mashuhuri nchini hapa alipokufa anaweza ameenda mbinguni. Na unajua inatajwa kwa wawakilishi bunge, lakini hawezi kusema zaidi ambacho ameaminishwa. Yaani unaweza ukasoma mpaka ukaenda mara fulani, ila bado unajua mtu akifa anaenda wapi? Anaenda mbinguni. Kama ni hivyo, acha magari yajigonge. Gongesheni magari tuharakishe sisi kwenda. Kama ni hivyo, hauna haja ya kuomba. Ndio maana watu wengi wanapoomba Mungu ingilia kati, safari hii naenda Dar es Salaam, kumbe yasigongane. Watu wanataka kuwa mbinguni afu nakataa yasigongane. Hiyo inakuwa ni kitendawili. Kitendawili kabisa. Yagongane tu, maana tunawahi. Ukifika mbinguni umeuramba. Ndio maana kama Lazaro siku amekufa ameenda mbinguni, ilikuwa ni usumbufu sana kumrudisha kwenye hii dunia. Na hata mimi ningerudi ningemwambia Yesu, hivi umefikiri sawa sawa? Mimi mwenzio nilishapata sasa vitu laini kule juu mbinguni, unanirudisha tena hapa duniani. Lakini wale wakuwepo walimuuliza, alikuwa na hana information yoyote. Kwa sababu ni usingizi. Hajui kinachoendelea. Hana information ya kueleza mbinguni, maana hajaenda na wala hata alikokuwa hakuna maisha. Ndivyo Biblia inavyoeleza. Kwa hiyo sisi tusipotumia akili yetu kusoma Biblia, tukabaki kusikiliza tu kinachosemwa na baadhi ya watu, kwa kweli itakuwa ni matumizi mabaya ya fursa tulizo nazo kabisa. Yaani uweze ukasoma katika level kama hii na bado unaamini Yesu yupo na Biblia unayo na kwa bei rahisi, na bado unaamini mtu akifa anaenda mbinguni. Ule ni uvivu uliopindukia. Lakini Mungu anajua kwamba tukiengage mind kusoma neno lake atatupatia uwezo wa kuelewa. Kwa sababu ni between two forces. Na ni nguvu ambazo sisi hatuna uwezo wa kuzikabili, isipokuwa amereveal namna tunavyoweza. Ndicho anachoeleza pale. Lakini Yesu anasema sijawahi wajua ninyi kamwe. Sijawahi. Prophesying, exorcism, exorcism casting out demons. Utoaji wa mapepo. Ndio imeeleza kwamba nitaeleza kidogo hapo uweze kusikia, kwa sababu inaeleza hizo forces zinapotokea pale. Nini kinachofanyika mpaka inakuwa vile? Kwa sababu signs and wonders and exorcism ambayo ndio zinaonekana, we are under the power of the Holy Spirit. Na unajua ni kwa nini? Sikiliza vizuri, kwa sababu kile kitabu cha Ufunuo sura ile ya 12 aya ile ya 7 hadi aya ya 9 inaelezea two being opposing each other, the battle between Michael and the dragon. Ndio inaelezea Mikaeli na joka walipambana kwenye Ufunuo sura ya 12 aya ya 7 hadi ya 9. Lakini ile inayopambana pale sio kwamba walikuwa wanatumia visu, wanatumia marungu, wanatumia bunduki, haikuwepo hiyo. Ilikuwa ni cognitive hapa kuhusiana kipi ni kweli na kipi ni uongo. Kesho utakuja kuona vizuri ili ujue what kind of battle was that in heaven. Kwa sababu unaweza ukafikiri kuna fujo zilitokea wakakamatana mashati Mikaeli na nani. Kesho utakuja kuelewa ya kwamba ilikuwa ni battle ya kwenye mind.
Na ndio inayofanyika hapa. Hii hakuna battle mbaya, vita mbaya kama inayo engage your thinking, ambayo fate yake, hiyo destiny ambayo naweza nikafanya mimi maamuzi, na anafanya hivyo ili nifanye kwa hiari, nifanye maamuzi kwa hiari. Kwa hiyo anachokifanya, anatumia signs and wonders, anatumia pia kufanyaje? Kutoa mapepo. Maana yake anaonyesha power ya Mungu ndani yake, lakini wakati huo pia anafanya miujiza mingi. Sasa Biblia inaeleza juu ya jambo hili katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 mstari wa kwanza, anatupatia tahadhari, anatutajia mambo yafuatayo katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 mstari wa kwanza. Hebu soma pale.
Biblia inasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho
Inasema, wapenzi, test spirits, zitest hizo, zijaribuni hizo roho
kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Nisikilize, hakuna prophesying without the spirit. Now the question is, which spirit? Kwa sababu kusema tulitoa unabii kwa jina lako, anasema hakuna anayefundisha, hakuna anayetoa unabii, hakuna anayefanya hiyo nguvu ya utoaji wa mapepo, hakuna anayefanya miujiza unless there is the spirit. Sasa inabaki which spirit? Amesema test the spirit. Zijaribuni hizo roho, kwa sababu roho zitakuja ambazo ni kinyume. Rudia tena hiyo verse. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza.
Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho
Wapenzi, usiamini kila roho, badala yake msijaribu hizo roho.
kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Ndio wametokea duniani. Kwa hiyo msimeze kila mnachosikia na mnachosema, ila mkakithibitishe. Mnathibitishaje? Biblia inaeleza kila anayezungumza, kila anayefanya miujiza, kila anayefanya maajabu, kila anayetoa mapepo, there is a spirit behind. Now, which spirit? Ndio anapaswa tuweze kufahamu juu ya jambo hilo. Timotheo ya kwanza sura ya 4 alafu mstari wa kwanza. Timotheo ya kwanza sura ya 4 na mstari wa kwanza.
Kwanza sura ya 4 Biblia inasema mstari wa kwanza, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa.
Inasema ndio. Timotheo ya kwanza sura ya 4.
Timotheo wa kwanza sura ya 4 fungu la kwanza.
Hebu soma.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba
Maana ila haikuwa Timotheo ya kwanza sura ya 4. Roho anena wasiwasi ya kwamba
nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
wengine watajitenga na imani.
wakizisikiliza roho zidanganyazo.
Wanasikiza roho zinazofanyaje? Kila kudanganya kuna the spirit. Nisikize vizuri. Kuna the spirit. Kwenye udanganyifu wote, false doctrines, hizo exorcism, habari ya signs and wonders, hakuna chochote kinachotajwa kwa jina la Yesu ambacho hakina the spirit behind. Kwa hiyo anasema ziko roho zinazodanganya na zidanganyi kwa vyovyote lazima. Kwa hiyo kuna false prophets, nao wana spirit. Malizia hiyo aya.
Wakizisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Ndio, na mafundisho ya mashetani. Kwa hiyo ni roho zinazodanganya, na hizo roho ni mashetani, lakini mafundisho yasiyokubaliana neno la Bwana. Kwa hiyo anasema yanafanyika siku za nini? Siku za mwisho. Kwa hiyo unaona hatari ambayo wewe na mimi tunakabiliana. Ni sio kitu cha kawaida, sio hao wanaohubiri, sio hao wanaofundisha. Kuna nguvu nyuma yao. Kwa hiyo sio kitu cha kawaida, kwa sababu hata hii Biblia imeandikwa, ndivyo inavyoeleza kwenye ile Second Peter chapter 1 verse 21, walinena wakiongozwa na Roho ya Mungu, the Holy Spirit. Kwa hiyo kuna the Holy Spirit, there are spirits. Kwa hiyo kuna Roho Mtakatifu kwa kila iliyo kweli, kuna Roho Mtakatifu. Kwa kila ambacho ni uongo kuna roho za mashetani. Kwa hiyo siku zote lazima hayo yote yawepo hapo. Kwa hiyo kuna hizo nguvu, lakini mlaji ni wewe na mimi. Ndiye anayepaswa kutafuna ameze. Kwa hiyo nategemea tuna meza nini na tunajuaje hiki ni chakula kinachotufaa kwa ajili ya maisha yetu ya uhusiano wetu na Mungu. Ndicho kinachozungumzwa hapa. Kwa hiyo anaeleza wanafanya signs and wonders, lakini wanafanya unabii, prophesying, na hiyo prophesying ni uongo, tumeshaona watadanganya wengi. Lakini hapo kwa amesema tulitoa pepo kwa jina lako. Mojawapo ya biashara ambayo ina soko sana leo kwenye ulimwengu wa Kikristo ni utoaji wa mapepo. Nyinyi mnaonaje? Biashara inayolipa, kwa sababu inaonyesha mtu anayetoa mapepo ana nguvu za roho nani? Mtakatifu. Nataka tu usikilize kidogo, uangalie jambo hili na uelewe kwenye ile postmodernism haikuja tu upande wa kwenye secular, lakini upande wa dini ya Kikristo kuna kitu ambacho kiliingia ndani yake ambayo inaitwa experiential worship. Experiential worship, we need God who we can feel, we can touch, we can sense. Kwa hiyo lazima kama ni habari ya ibada ya muziki iwe kitu ambacho mpaka mwili una feel. Sio, yani lazima you must feel the power. Kumbe ni power ya calories. Kwa hiyo sauti, mwili na nini, the power. Na hicho anachokieleza hapo inavyofanyika hivyo inafanyika iko mpaka kwenye exorcism, casting out demons. Sasa na hapa amesema tulifanya hivyo kwa jina lako. Na hakuna mtu anayetoa mapepo katika dini ya Kristo isipokuwa aseme kwa jina la Yesu. Sasa ili ujue tofauti ni nini, naomba usikilize vizuri kwa sababu nataka upate hii kitu hapa uone kwamba kuna Ibilisi yuko kazini kutugiribu. Kitu cha kwanza, ili ujue kwamba huyu anafanyaje, nisikilize vizuri, lazima wajue jina. You must know the name of that demon. Sasa nasema kama hujui tafuta jina la kikazi anayofanyia kazi. Function area. Find the name which is associated with the work of that demon. Kwa hiyo kama huwezi kujua jina lake, basi tumia jina la kazi yake. Mfano, pepo wa magonjwa, pepo wa kiburi. Unasikia? Lakini kazi ya nini hiyo? Ya kiburi. Kama ni kazi ya uchoyo, pepo la nini? La uchoyo. Nisikize vizuri, maana hapa hujui jina lake exactly. Sasa tafuta jina la kazi yenyewe iliyopo pale. Kama ni ya mtu wa hali mbaya ya kiuchumi, pepo la nini? La umasikini. Mnasikia hivyo vitu ama msikii? Nauliza, mnasikia hivyo vitu ama msikii? Sisi tunayachukua tu hapa. Historia yake iko mbali kabisa, ilipo juu.
Na kuapisha kwa Mungu usinitese.
Usinitese. Nani anamtesa? Nani anamtesa? To torment. To torment. Sikiza vizuri, tutakuelezea point iliyoko pale ni kitu gani. Usinitese. Alafu
Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu.
Kwa sababu Yesu alifanyaje? Alicast pepo mchafu toka. Kwa hiyo Yesu hakuengage kwenye mazungumzo na legion. Hakuzungumza na mashetani, hakuzungumza na mapepo wala majini. Ambapo unaona watu wengi leo kwenye ile huduma wasema wewe ni nani? Mimi naitwa Kisimba. Hii Kisimba hii. Akisikia naitwa Maimuna. Hii ni jina la kike. Huo ni kubabaishwa tu. Ibilisi hana jenda. Yaani unajua anakubabaishia voko na vitambaa vyekundu na vingine vyeupe. Na mtu paka anaamini kabisa juu ya jambo hilo. Anacheza na akili zetu. Kwa hivyo Yesu, yule pepo alilia usinitese. Yesu hakuingia na kumwambia ehe, niambie unaitwa nani? No. Ila pepo ndio aliyeomba usinitese. Kwa sababu Yesu alimwambia toka. Kwa hiyo Yesu hakufika kwa yule aliyepagawa na mapepo akaanza kusema ehe, wewe unaitwa nani? Hakuna.
Soma.
Fungu la 9. Akamuuliza.
Ndipo Yesu anamuuliza baada ya kuwa ameshakemea. Yaani ile engagement anayotoa ni Ibilisi ndiye anayefanya, lakini sio Yesu aliyeanza kitu jambo lile. Na hakuanza na kumsikiliza, alianza na kukemea. Kukemea kwa maana kumtoa. Ndio msomaji.
Jina lako nani?
Aha.
Akamjibu, jina langu ni Legioni.
Legion.
Pale chini umeandika maana yake ni jeshi.
Ndio.
Kwa kuwa tu wengi.
Maana ni wengi.
Fungu la 10.
Aha.
Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile.
Halafu wanasema, unajua wanatumia hiyo aya. Kwa kuwa mapepo anasema usitupeleke nje ya nini? Kwa hiyo wanasema kumbe shetani amewasaini kila malaika wake, wale mashetani yake eneo la kazi. Kwa hiyo walisema unajua wanatafsiriji wanasema shetani anasema hivi, haya mapepo yalikuwa yako assigned kwa kazi eneo lile. Kwa hiyo wanasema usitutoe kwenye nchi hii, maana yake ukitutoa shetani atakutatoa adhibu. Sicho hicho, ni uongo kabisa. Na nisikilize ndugu zangu wapendwa, wao wanasema ndio maana unasikia shetani wa kijiji fulani, shetani wa eneo fulani, ndio unasikia shetani wa familia fulani, mapepo ya familia fulani, sijui mzimu wa ukoo, si kitu gani. Ukisikia vitu kama hivyo, nataka nikuondoe kwenye mikosi ya familia ya kwenu. Usishangae hicho kitu. Ibilisi haji kwako kwa uchaguzi wa babu yako. Narudia. Ibilisi hapenyi akaingia kwako kwa uchaguzi wa mjomba. Lazima tupate sisi wenyewe nafasi tumruhusu. Hawezi ingia kwa utendaji wa mwingine. Ndio unasikia, unajua hili jina ulio nalo lilikuwa la bibi yako. Bibi alikuwa mtu wa matunguli, alikuwa anafanya hivi, alikuwa anafanya hiyo ndio nao mikosi hiyo, balaa hiyo ndio tunataka kuondoa kwenye hiyo mizimu na nini. Hakuna kitu kama hicho. Huyo aliyekuwa anamsikiza pepo, huyo ndiye aliyekufa akaenda akafa yeye mwenyewe. Siwezi kubwa eti ile G. That's not the teaching of the Bible. Hamna. Ni uchaguzi wangu, sio wa bibi. Na zamani ilikuwa ndio ya mambo, nyota yako imeibiwa, nyota yako imeibiwa. Mpaka siku hizi nao kuna watu wanaamini, unajua watu wanaweza kashikilia nyota yako. Ni ushirikina ule ule wa design katika nyumba za ibada. Nyota yako imeibiwa. Yaani wewe umeumbwa alafu umepewa na nyota, umeumbwa na nyota ipi? Maana nyota yako imefungwa. Tunataka tufungulie. Huu ni mwaka wa kufungulia. Nyota zilizotoweka zirudi ngulia. Nyota zilizotoweka zirudi kwa jina la Yesu. Alafu anasema amen. Nyota zinarudi. Hey. Zinarudi. Unaona mtu anakaa mkao wa nyota zinafanyaje? Zinarudi. Hiyo ni design ile ile ya ushirikina ambayo iko advanced. Haifanyiki tena kwenye vijumba vya kiduku kule, inafanyikia kwenye nyumba ya sala. Ndicho Ibilisi anachokifanya. Kwa jina langu hatafanya ile ya upagani zamani, hakuna Mungu, Yesu hawezi kutuokoa. Safari hii they dress, they put into suit, they stand here and they preach the word of God by the name, in the name. Na hicho kinachofanyika ni kwa ajili tu ya kutudanganya basi. Kwa hiyo mapping maana yake usitutoe katika nchi hii. Kwa hiyo wanaamini kila shetani yuko kwa shetani wa Dodoma, shetani wa Shinyanga, shetani wa Sumbawanga, shetani wa mahala fulani. Ndicho wanachokufanya. Kwa hiyo lazima tufanye mapping up, tuweke demarcation. Kwa hiyo tuna bind, na unasikia na kufunga shetani, na kufunga, na kufunga pepo. Ukisikia sala kama hizo, who are you? Unajua usishibe wali maharage. Hawa wanasema I bind you. Ni kwa sababu ya hiyo knowledge. Sio kitu kingine. Knowledge hiyo ndio inayofanyika. Na Ibilisi anajua anachocheza na sisi. Ndio maana Mungu anatuletea neno ili atuweze kutusaidia kututoa huko. Kwa hiyo wanaamini hivyo.
Na baadhi ya aya ndizo hizo waliposoma ujumbe wa Yesu kwa Smyrna, najua unapoketi kiti cha enzi cha joka kwenye ile aya ya 13 kwenye Ufunuo sura ya 2. Na ukienda Ufunuo wanasema unajua kuna mahali kuna kiti chake, lakini nenda usome Biblia. Hata kanisa hilo hilo kwenye Ufunuo 2 mstari wa 9 pia utaona shetani kwenye lile kanisa la Smyrna. Bado utaangalia kule la Thiatira kwenye Ufunuo sura ile ya 2 na ule mstari wa upo hapo wa 20 na kitu hapo kwenye Thiatira. Lakini bado ukienda Ufunuo sura ya 3 na ile mstari wa 6. Kwa hiyo shetani anazunguka kama anavyotaja Petro ya kwanza sura ya 5 mstari wa 8, anazunguka huku na kule. Hakuna mahala ibilisi amekuwa amefungwa mahala kwamba huyu ni shetani wa hapa, huyu ni shetani wa ukoo huu, huyu ni shetani wa kijiji hiki, huyu ni shetani wa pale. He is everywhere. Na majeshi yake wametawanya kila mahala, wanamuvu kule na kule, ndivyo anavyomuvu. Sio hajafungwa mahala popote. Hata ukisoma kitabu cha nani cha Ayubu, wakati Mungu anakutana na shetani anasema unatokea wapi? Natoka kuzunguka zunguka huku na kule. Leo wanataka kutuaminisha ya kwamba ibilisi kwamba huwa anafungwa mahala. Na wakisha identify eneo lililopo, sasa wanaopelekwa wanaitwa prayer warriors to combat the spirits, ili wapambane vita. Ndio inayofanyika exorcism. Lakini Yesu anatueleza, ndio maana ametueleza vizuri, it's not us. We are not fighting. Badala yake Biblia inasema stand up. Ambayo neno istemi manake hold your place. Simama, kwa sababu Yesu ndiye anayepambana vita, ni nguvu hizi mbili zinazopambana. Wewe na mimi kazi yetu ni ku decide the position to be under Jesus, Michael or the dragon. Sisi sio kwamba tunapambana na ibilisi, hatuna nguvu za kupambana naye, ila Biblia inatueleza simameni imara, istemi maana yake simama upande wake, hold your position because you are saved by grace. Anayetuokoa ni Yesu Kristo. Na Biblia inaeleza aliyemshinda shetani ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo sisi anatuambia kwamba mkiniamini, our role is to trust him, is to believe in him. Sio kazi yetu twende sasa ni prayer warriors, sasa tunapigana. Ndio mimi ninyi mnaweza mkashangaa mkaona watu wa Mungu wanaomba lakini anarusha nini? Mlishawahi kuona? Hapo anapiga nani hapo? Hivi ninyi hamjawahi kuona kumbe? Watu wanapiga ibilisi ngumi. Wanapiga mpaka na mateke. Asiye na kiwiliwili, asiye na mwili. Wana angels walikuwa created sio kwa udongo unaoona, hawana miili tulionayo sisi. Ndio maana hakuna gender. Biblia inaelezea walivyoumbwa wao tofauti na sisi. Sasa unapopiga unapiga ngumi, unapiga ngumi wapi? Unapiga mateke wapi? Lakini anacheza na uelewa wetu, kwa sababu anajua ni hatua kwa hatua mpaka anafix akili zetu, anatembea nazo, anazihuku. Lengo ni kutu lead astray, kutupotosha, kututoa kwenye reli. Na Yesu akasema muyaonapo hayo changamkeni, strengthen yourself, simama wima, stand up, ndio anachoeleza. Look up. Maana yake njia pekee ya kupenya ni kuangalia juu. Kuangalia juu, connect yourself with him and study his word. Kwa sababu neno lake ndio linatutoa kwenye ile crookedness, linatutoa kwenye kupinda, linatunyosha. Kwa sababu Yesu alisema watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Na Ibilisi anacheza na akili yetu, ndio maana anafanya ishara, miujiza na nini, hayo yote. Ile anachosema ni kwamba ni neno linalotutakasa na sio ishara na sio uwezo wa utoaji wa mapepo, kwa sababu Ibilisi anacheza na akili ile ile. Ninachoeleza hapa ni kwamba muyaonapo hayo, ndicho Yesu anachozungumza. Kwa hiyo ni vizuri uyafahamu hayo ni kitu gani kabla hatujaja kwenye text yenyewe. Hizo siku tatu zote zinatangulia kutuonyesha hayo ni nini. Moja ni hizo natural forces ambayo ni natural calamities, iwe ni habari ya njaa, iwe ni habari ya tetemeko, ya habari ya mafuriko, habari ya magonjwa, habari ya nini. Hivyo yaonapo hayo, maana yake vitaendelea kadri siku inapokaribia, vinaendelea. Amesema msitishwe, don't fear, msitishwe na hayo. Lakini akaeleza kutakuwa na udanganyifu wa kidini. Pale unatamka maeneo makubwa mawili, unashughulikia upande Yesu yuko hapa ama yuko kule.
Msisadiki, msikubali. Lakini la pili, kwa manabii wa uongo wanatumia signs and wonders. Alafu wanatumia nini kingine? Wanatumia false teachings. Wanatumia mafundisho ambayo sio yenyewe. Hii manake wana engage akili zetu kwenye kuamini uongo, ili nifanye maamuzi kwa hiari yangu mwenyewe nikidhani ni ukweli, kumbe sio ukweli. Na Yesu anasema myaonapo hayo changamkeni. Hii tunaishi kipindi cha kuchangamka between these two forces, Michael and the dragon. Na kwa sababu ni hii vita, sisi tunapata wapi position yetu? Ni akili zetu zinakuwa engaged kwamba we believe the revealed word of God, we trust in Jesus Christ, we are under the Holy Spirit, kwa sababu neno lake ndio kweli. Au kwa hiari yetu pia tunachagua kuwa chini ya udanganyifu. Kitu ambacho ameeleza cha ajabu kidogo, ambacho pia ameelezea wakati Paulo anaandika kwa Timotheo kwamba watu wataendelea katika udanganyifu, katika udanganyifu na kudanganyika. Mambo yataendelea kadri tunavyosogea mwisho, ila ametuonya na ametueleza, tazama nimekwisha waonya mbele. Kwa hiyo ulimwengu wa kidini unazunguka, Yesu yuko hapa ama yuko kule. La pili inazunguka mafundisho ya uongo. La tatu inazunguka kwenye ishara, maajabu ama miujiza. La nne iko kwenye utoaji wa mapepo, kwa sababu hizo zote zinataka kuleta evidence kwenye akili yetu kwamba kuna nguvu ya Roho Mtakatifu nyuma ya haya. Na Yesu ametueleza hayo hayapaswi kuwa vitu vya kutufanya kuamini, maana hata wao wenyewe wanaofanya hayo wakibaki na hayo na sio neno la Bwana, Biblia inaeleza atasema wazi, sikuwajua ninyi. Na yanafanyika hayo kwa jina la Yesu. Ndio maana hii aya imebeba thimu hii, muyaonapo hayo changamkeni. Sisi ni mashahidi, sisi hawa wa haya yote yanayozungumzwa katika maandiko matakatifu. Maana yake tuna ushahidi unaotutaka tuchangamke. Na kuchangamka maana yake kusimama wima, kuangalia juu, halafu na kuzungumza naye na kufanyia kazi yaliyo mapenzi ya Mungu wetu. Kwa hivyo jioni ya leo, huu ndio wito Yesu ako nao. Hatuwezi kufanya hivyo kama hatujui tunaishi wapi. Hii postmodernism, the time of enlightenment or the time of relativism, ambayo kila kitu ni relative, hakuna absolute truth. Alichotuokoa ni hiki, yeye na neno lake. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kila kinachofundishwa, kila kinachotajwa, kila kinachofanyika, kuna forces. Kama sio the Holy Spirit, then kuna another spirit. Na Biblia inasema test them. Maana yake bring the word of God. Try to find evidence from the word of God. Is it the Holy Spirit doing or is not? Kwa hiyo kesho tutakuja kuangalia very close. Nimeambia kwamba kila siku kuna kitu kinaenda step after step. Kesho tutakuja kuangalia into details, ambayo ni jambo ambalo tunahitaji kwa dhati kabisa kukubali kuwa upande wa Kristo, kwa sababu hakuna mwenye akili ya kusurvive vile ibilisi anavyofanya, isipokuwa ametumia akili hiyo kujiweka mikononi mwa Yesu na kusikia neno linachosema. Hatuna ulinzi mwingine wowote, the word of God, and to submit ourselves to trust in him. Yeyote nje ya huo wigo hawezi kusurvive. Shetani hatuwezi kumshinda kwa akili zetu, ni akili ya neno la Mungu. Na Yesu anapotufunulia anatuonya mapema kabisa, ili tujue tunaweza kusalimisha maisha yetu chini yake. Usisahau, watadanganyika wengi, na kama ni wengi, tunapaswa kujikagua sisi tunasimama wapi. Familiarize yourself with the word of God. Be humble And allow God to speak to you in each new day. He is able to safeguard us and he is able to give us power to withstand the foe, the relentless foe who keeps on coming and fighting against us. Hata kuja na upinde na mishale, anakuja kuingia kwenye mind na anatumia kwenye madanganyo na mafundisho ya uongo. Na anakujaje? Anakuja akiwa part of us, one of us. Maana ndicho Yesu alichosema kwenye Mathayo 7:15 kwamba jihadharini na hao manabii wa uongo wanaowajia kwenu wakiwa na mavazi ya mwanakondoo, lakini ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. So they appear like you, appear like the sheep of Jesus, but inside they are wolves. Sikia kile kinachozungumza pale. Hawezi kutudanganya isipokuwa ni part of us. Lazima wawe Wakristo wenzetu, kwa sababu is by his name, not others' name, by the name of Jesus Christ. Kwa hiyo they must be part of us. Ndio maana udanganyifu wao ni wa hatari, kwa sababu ni sio rahisi kuwa kuripeli, sio rahisi kwa sababu ni sehemu yetu. Ukiwaona wanafanana kabisa na kondoo. Na Yesu alisema hivyo, watawajia katika mavazi ya kondoo. Ukimwangalia vazi kwa nje, kondoo kabisa. Lakini kingine ni hivi, wamedanganywa. Na Yesu anatuonya mapema jioni ya leo. Ikiwa ni shauku yako kwamba Yesu nisaidie ndani ya hizi nguvu mbili, ni kujisalimisha upande wa Kristo. Sisi, wewe na mimi, tuna nafasi ya kuchagua kwa upande wa Kristo. Tukiwa upande wa Kristo, tuko upande salama. Yeye ameahidi atatutakasa kwa neno lake, na tuna uwezo wa Roho Mtakatifu pamoja nasi. Ikiwa ni shauku hiyo, kwa nini usisimame pamoja nami jioni ya leo? Simama pale pamoja nami jioni ya leo. We can stand up on his side and we can look up for him. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa sababu ya neno lako. Ambaye ametuchukia sana ni Ibilisi, hata jioni ya leo amechukia. Lakini sisi sote ni watoto wako. Umetuwezesha kusikia ili tusidanganywe. Mimi na wenzangu, haijalishi tunahubiri, tunafundisha, tunachohitaji tu ni kuwa chini yako na kuruhusu neno lako ambalo ni kweli. Hapo ndipo hekima, na hapo ndipo kung'aa kwetu, na hapo ndipo kupata usalama chini ya mbawa zako. Asante kwa sababu wewe ni mshindi na Ibilisi siku zote ameshindwa, na watoto wako waliokuamini wameshinda kwa damu yako. Sisi tumesimama jioni ya leo kwa uchache wa hiki ulichotufunulia, tuwezeshe sisi wenyewe na kusaidia wenzetu pia. Ni ndugu zetu, ni marafiki zetu, wana nia ya dhati kabisa ya kukupenda na kukutii, lakini ndani ya hayo Ibilisi anatamani achukue usikivu wetu, tuamini uongo. Asante kwa nafasi uliotupatia. Tubariki tena na tena kwa jina la Yesu Kristo, amina. Mungu wetu atubariki jioni ya leo. Ninachukua nafasi hii niwakaribisheni. Tunatoa zawadi ya mkutano kila siku. Huwa ninaanza na hiyo, lakini leo ninamaliza na hiyo. Niombe wale ambao wametufikia kwa mara ya kwanza, tuna zawadi ya mkutano. Tunatamani kwa kitu cha kumbukumbu kwako, ni kuombe tu uje hapa. Kuna zawadi, tunatoa zawadi ya mkutano kwa kujali kwako. Njoo tu hapa kama ndio mara ya kwanza umefika, tunashukuru sana kwa kujali kwako. Halafu kuna zawadi, wote hawa wametoa zawadi kwa ajili yako. Na kama una rafiki yako umekuja naye, tafadhali muongoze tu aje hapa. Halafu dakika hizi chache, naombe pale zile zawadi zetu zije hapa. Wale ambao ndio mara ya kwanza kabisa wamefika, wale waliokuja juzi tuliwapa zawadi, jana pia tuliwapa zawadi, lakini kama wewe ndio mara ya kwanza umefika hapa kwenye mkutano hii, tafadhali nikuombe tu uje hapa. Asante. Bwana awabariki sana. Karibuni, karibuni sana. Tunatamani tukushukuru sana kwa namna hii. Hiyo ndio ombi letu. Tunatamani tukushukuru kwa namna hii. Hii ni taasisi ya elimu ambayo kila dakika ina count. Kwa hiyo unapochukua nafasi na kuja, sisi tunajali sana. Sio jambo dogo ulilofanya. Ndio maana Toa zawadi hii kwa kumbukumbu. Asanteni sana. Karibuni sana sana.
Mbinguni itakuwaje? Yapendeza leo, mbinguni yapendeza leo, mbinguni itakuwaje? Pendeza leo. Furaha, furaha, ni furaha leo, furaha leo, mbinguni itakuwa. Imba furaha, furaha, ni furaha leo, furaha leo, mbinguni itakuwaje?
Basi ngoja tuombe tena. Asante Mungu wetu kwa ajili ya vijana hawa ambao umewapatia nafasi ya kupata elimu katika chuo hiki na kujali kwao, pamoja na hiyo kazi ya kusoma muhimu sana na inahitaji muda, lakini bado wakaona vema, wamekuja, tumekutukuza wote kwa pamoja na tumesikia sauti yako. Ninawaombea neema yako ikaonekane na nguvu zaidi maishani mwao, na ukabariki katika kusoma kwao na kuwawezesha kuelewa na kufanikiwa kama sehemu ya mafanikio ya kazi walioifanya kwa miaka hii. Lakini afya zao, kawatendee neema hiyo kwa afya zao, na wajalie na familia zao, wazazi, ndugu kule nyumbani. Lakini pia utuwezeshe Mungu wetu, ikiwa nafasi itaendelea kupatikana, tunapoendelea kujifunza, wewe unakuja upesi. Sisi sote tujalie kuchangamka, kwa kuwa kuja kwako kumekaribia. Sasa utuhifadhi sote usiku huu na ukafanikishe asubuhi utakapotuweka hai kwa majukumu mbalimbali, na jioni ukatukarimu tena mbele za uso wako kusikiliza neema yako. Tutendee hivi sote katika mikutano hii tulioko hapa na wale wanaotusikiliza wakijiunga nasi kupitia mitandao ya kijamii. Jina lako litukuzwe kwa ajili ya wokovu wetu, na asante katika Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Asanteni sana na karibuni tena kesho. Kesho nitaanza na maswali, maana najua kwa sasa mtakuwa mna maswali. Kwa hiyo kipindi hiki cha pili nitaanza pia na maswali kabla sijaingia kwenye somo. Nilikaa kimya hapo ili niruhusu kwanza tufike hatua fulani, alafu ndipo tuingie kwenye maswali kwa ambao watakuwepo. Kwa hiyo nitakuwa na dakika 10 kabla sijaanza hotuba. Mungu awabariki, neema ya Bwana iwe nasi.
Bwana akubariki sana mchungaji kwa somo zuri, na tunafikia tamati ya vipindi vyetu. Ni wimbo sasa wa kutoka unaletwa kwenu na Sayuni International Choir, lakini tupende kuwatambulishia watakaotusaidia kuingiza PA system itakuwa The Brothers. Ndio watakaotusaidia kuingiza PA system. Lakini pamoja na hayo tulikuwa na media mbalimbali ambazo tulikuwa pamoja nazo kwa siku hii ya leo. Dada Gano, tulikuwa na media gani hapa?
Tulikuwa na Alumala Hope TV pamoja na
Tulikuwa na Caring God, lakini tulikuwa na Save pamoja na ATM Online TV. Nyuma ya kamera tunaye kaka Emmanuel Onias, tunaye Savip mwenyewe, lakini tunaye kaka Rizwani pamoja na Bwana Ngoelo, bila kumsahau kaka Amos Mavura. Mungu awabariki sana mnapozidi kutegea. Karibuni sana siku ya kesho, wageni wote tunawakaribisha sana pamoja na wenyeji. Ni wakati wa kujitambulisha.
Amina.
Unaitwa nani dada?
Kwa majina naitwa Agano Nixon Ngahala.
Na mimi ni Daniel John wa Kilimanjaro, alikuwa nami. Karibu tena siku ya kesho, mwalike rafiki yako na rafiki yake rafiki yako. Sayuni International Choir, karibuni.
Amina.
Mwokozi huita kwa sauti ya upole, kwani kusita anapokuita na unatanga mbali. Huita wote waliochoka, wenye mizigo, wenye huzuni, wapate pumziko. Huita wote waliochoka, wenye mizigo, wenye huzuni, wapate pumziko. Hakuna faraja wala kivuli katika ulimwengu. Hakuna furaha ya kudumu ila kwa Yesu pekee. Hakuna faraja wala kivuli katika ulimwengu. Hakuna furaha ya kudumu ila kwa Yesu pekee. Yesu Mwokozi